Wazazi wengine pia wazingatie michezo.
Wakenya hii leo wameadhimisha siku ya mashujaa kwa njia tofauti, ingawa baadhi walisusia kufika katika sehemu za maadhimisho na kusalia manyumbani. Wafanyabiashara hata hivyo wamesema hali imekuwa tofauti mwaka huu ikilinganishwa na miaka iliyopita kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Mwanahabari Saada Hassan anatupa taswira ya jinsi Wakenya walivyosherehekea siku hii.
Hotuba za waheshimiwa zilipokuwa zikiendelea kutolewa, baadhi ya Wakenya walijitosa katika shughuli zao za kila siku. Wafanyabiashara wakitegeategea wateja, wakitumai angalau baada ya siku watapata hela za kuinua maisha yao. Ila wengi walisema hawana la mno la kusherehekea siku hii ya mashujaa.
Hatukupumzika, lakini time ifikia time hiyo bado kazi si nzuri pia. Venye tulikuwa tunatarajia tupokee customer ama wateja, hatujaona customer, hatujaona wateja. Tuko tu kujikazakaza hivyo.
Wajua tumefunga biashara kwa sababu sisi ni watu na familia. Mashujaa Day ni ya matajiri, sisi hatuna kitu. Utafunga kazi yako ndio ukafanya biashara, ukose kufunga, nifunge kazi nikasherekee.
Hata hivyo, wengine walikuwa na maoni tofauti kuhusiana na umuhimu wa siku hii.
Juu ya hii Mashujaa Day, hii siku ya leo, watambue wale tu ambao kwamba waliweza kuwa mashujaa katika hii nchi yetu mpaka kufikia hapa ilipofikia.
Kwa wengine ilikuwa wakati wa kustarehe, kupiga picha na wapendwa na hata kujivinjari kwenye mandhari ya bahari. Kilomita chache na wale waliokuwa wanastareheka katika kaunti ya Mombasa, sherehe za kuadhimisha siku ya mashujaa zilikuwa zikiendelea, japokuwa idadi ya Wakenya waliofika ilikuwa ya chini. Hata hivyo, viongozi wa ukanda wa Pwani wameweka ahadi kushirikiana na serikali kuu ili kuwafaidi Wakenya.
Siku ya Ijumaa we facilitate a sitting with all leadership, tuweze kupanga mikakati ya usalama wa kaunti ya Mombasa, tusikie na kutoka kwao yale matatizo yaliyoko mashinani, kuanzia ma MCA wetu, wabunge wetu, na tuweze kusikia pia kutoka kwa upande wa serikali kuu na serikali ya kaunti itaweza kuweka mikakati gani tuweze kusonga mbele pamoja.
Siku ya Mashujaa imesherehekewa kwa njia tofauti tofauti nchini. Hapa katika kaunti ya Mombasa, chakula aina ainati zimepikwa na kuandaliwa kwa wakazi, ila wafanyabiashara wanalalamika kuwa gharama ya maisha bado ingali juu na wanatumai kwamba siku za usoni hali itabadilika. Saada Hassan, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Naam, ni kwamba siku hii imeanza kupotea.